Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Ukisoma kwa habari ya Delila
When you read regarding Delilah,
wakati anaenda kuwaambia Wafilisti,
when she went to tell the Philistines, there's something she says.
kuna kitu ambacho anakizungumza. Inasema, maana ameniambia yote alionayo moyoni mwake.
For he has told me all his heart.
Biblia haisemi alimwambia nini.
The Bible doesn't say what did he tell him.
Kwa Wafilisti walikuwa wanajua kwamba Delila kaambiwa mambo yote ambayo yako moyoni mwake.
So the Philistines, they knew that Delilah was told all of Samson's heart.
Kwa kitu ambacho Wafilisti walikifanya, waliamua kuja kumkamata.
So what the Philistines did, they went to capture him.
Lakini Delila hakuwaeleza into details.
But Delilah didn't tell them details.
Na ninajua kabisa
And I know for sure
kitu kikubwa walichokuwa nacho Wafilisti kutaka kumkamata Samson.
that
Kwa walipopata shauku kwamba sasa tunatakiwa kwenda kumkamata, waliamua kwenda.
capture Samson. So when they were called to capture him, they decided to go.
Lakini Delila alikuwa hajaeleza into details kitu gani ambacho anacho Samson.
But Delilah had not told them details, exactly what Samson has.
Ukisoma mstari wa 21, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, nilielezea wiki iliyopita, si ndio eh?
Praise the Lord.
Wakatelemka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Kwa utaona Wafilisti
We see the Philistines.
wamekuja wakampa shekeli yake Delila, alafu wakamkamata.
They came, they gave Delilah her money, and they captured Samson.
Lakini hawakujua ni siri gani ambayo anayo Samson.
But they didn't know the secret that Samson has.
Na ndio kitu ambacho Mungu anakifanya.
And it's what God does.
Anaweza karuhusu nguvu za giza zikutese, lakini asiwaeleze siri yako ni nini.
He can allow demonic spirits, but not tell them what is your secret.
Soma mstari mwingine, mstari wa 22. Biblia inasema zile nywele za Samson zikaanza kukua tena.
Samson's began to grow again.
Haijalishi wameshamtoboa macho, haijalishi wamemsagisha ngano, wamemfunga na vifungo vya shaba,
It doesn't matter if they gouged him or they made him ground meal and put bronze shackles.
vyote hivyo wameshavifanya.
They have done all of that.
Lakini Biblia inasema nywele za Samson zikaanza kukua.
Samson's strength, his hair began to grow.
Lazima ujiulize, zilianza kukua kwa muda gani?
Just ask yourself, with what time did it begin to grow?
Kwa sababu kabla nywele hazijaanza kukua alipitia kipigo kikubwa sana.
What did it go through before it grew?
Lakini ahimidiwe Mungu,
But we bless the Lord.
Delila hakuwa amewaeleza
Delilah had not told them
into details kwa habari ya Samson.
the details regarding Samson's secret.
Nilikuwa namtafakari Delila,
I was thinking of Delilah.
nikawa najua kabisa Delila baada ya kuchukua mshiko wake
I knew that Delilah, after getting her money, she left.
aliondoka zake. Nilikuwa najaribu kuulizia, kuangalia wakati wa Wafilisti wamekuja kwa ajili ya kumwabudu Mungu wao Dagon, Delila alikuwepo pale?
I wanted to know, when the Philistines came to worship Dagon, was Delilah there?
Biblia haimuongelei tena Delila,
The Bible doesn't mention her again.
manake alishachukua mshiko wake akasepa,
I mean, she taken her money and she left.
akawachia ya kwao. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwa makini
When you read carefully,
utaona Delila alichukua hela
you'll see Delilah took the money
kabla ya tukio.
before the event.
Delila alichukua hela kabla ya tukio.
Delilah took her money before the event.
Nipeni kwanza hela zangu, mkisha nipa hela zangu,
Give me my money. Afterwards,
wameshachukua hela, wakwambia sasa haya, mnaweza kumchukua Samson.
they said, you can take Samson.
Kwa hiyo kuna namna zile nywele ambazo zilikuwa kwa Samson
So there's a way. The hair that Samson had
zikaanza kuota.
began to grow again.
Na nilikuambia kwamba adui anaweza akaipumbaza au akaifubaisha nyota,
And I told you, the enemy can block your star, but he cannot take it.
lakini hawezi kuichukua hiyo nyota. Hawezi kuichukua hiyo nyota.
He can never take that star.
Manake hata kwenye hili kitu ambacho kinatokea,
Even with this, what happens here?
adui kamtoboa Samsoni macho, kafanya kila kitu, lakini bado hakuweza kuzuia nywele zake kuota.
The enemy gouged Samson's eyes. He did everything, but he couldn't stop his hair from growing.
Pamoja na kufanya vitu vyote kwako,
Though he did all these things to you,
bado kuna neema ya Mungu ambayo iko kwako.
I said there's the grace of God with you.
Na kuna watu ambao
And there are people who, when you sit,
ukikaa unakumbuka namna ambavyo Mungu alikutoa.
you remember the way God took you from.
Na haiwezekani Mungu akakufisha hapa ulipo kabla hajakutukuza.
It's impossible for God to take you before uplifting you.
It is impossible. Mungu amekutoa sehemu mbalimbali huko kote.
God has taken you all this far.
Kuna namna Mungu anataka kukutukuza leo.
There's a way God wants to uplift you today.
Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa namuuliza Mungu,
I was asking God,
siku ya leo nataka kufanya nini?
what do you want to do today?
Na Roho Mtakatifu akanijibu,
And the Holy Spirit replied, and he told me,
akaniambia siku hii ya leo
today,
kitu ninachoenda kukifanya
what I'm going to do,
nitaenda kufanya kwa ajili ya watumishi wangu.
I will do for my servants.
Kila mtu ni mtumishi wa Mungu.
Everyone is a minister of God.
Unatumika kwenye eneo tofauti tofauti.
You are serving in different areas.
Kila mtu ni mtumishi wa Mungu,
Everyone is a servant of God,
lakini mnatumika kwenye eneo tofauti tofauti.
but you're serving in different areas.
Na kuna watu ambao ukikaa
And there are people who, when you sit,
unakumbuka namna ambavyo Mungu alikutoa.
you remember the way God took you from.
Na haiwezekani Mungu akakufisha hapa ulipo kabla hajakutukuza.
It's impossible for God to take you before uplifting you.
It is impossible. Mungu amekutoa sehemu mbalimbali huko kote.
God has taken you all this far.
Kuna namna Mungu anataka kukutukuza leo.
There's a way God wants to uplift you today.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Ropo soto karabasatekere rapasheteke rabazakaramandoso. Naomba kila kitu. Ropo sata karabazeke. Yes. Yes. This is what the Lord is saying. Kuna kitu Mungu ananiongoza nikifanya kuhusiana na wafanyabiashara wote walioko kwenye ile eneo. Mungu ataenda kukuinua isivyokuwa kawaida. Simama juu ya hichi kiti. Simamishe juu ya hichi kiti. Nazungumza na wafanyabiashara wote. Mtakaa na mtawaona competitor wenu wakiwa chini yenu. Mungu ananiambia nikwambie kwamba unatakiwa kwenda. Unatakiwa kwenda. Unatakiwa kwenda. Unatakiwa kwenda. Unatakiwa kwenda. Unatakiwa kwenda. Yes, unatakiwa kwenda. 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 Yes. Yes, hicho ndicho unachotakiwa kufanya. Unatakiwa kwenda. Unatakiwa kwenda. Nguvu ya Mungu inakufuata hapo ulipo. Unatakiwa kwenda. Unatakiwa kwenda. Unatakiwa kwenda. Bila kujali matokeo yakoje. Rapa shata karabasaka. Ropo popo popo zakaraba. Yeraba satekela mandoko shokoraba. Mtawaona wapinzani wenu wote wakiwa chini. Mtawaona wapinzani wenu wote wakiwa chini. Utaona wapinzani wenu wote wakiwa chini. Raka sakarabara. Yes. Hilo ni neno la kwako. Hilo ni neno la kwako. Rapa shata karamando kosokoraba. Yes, kuna wengine Mungu ataanza kuwafungua macho. Ile namna ya kufungua macho, ile namna ya kupofuliwa macho, ile namna ya kupofuliwa macho utaanza kuona sasa. Utaanza kuona sasa. Tekera mando soko. Kia, kia, kia. Nyosha mkono wako juu. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya.
Mighty name of Jesus Christ. Shita karamando kosokaba. Papa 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 zekeramando sotokoro. Rapa papa papa rekeshete keramando kosokoramando ko. Rapa sete kerama, nyosha mkono wako juu. Juu. Karamande shekeramando kosoko. Rapa papa papa zakaramando. Jete keramando korobo zekeramando. Kuna kitu Mungu anaenda kukifanya. Kuna kitu Mungu anaenda kukifanya. Yes. Yes. Rekasata karamando. Receive it in the mighty name of Jesus Christ. Receive it in the mighty name of Jesus Christ. Rapa sakaramando koshoko. Kuna kitu Mungu anaenda kukifanya. Kuna kitu Mungu anaenda kukifanya. Kuna kitu Mungu anaenda kukifanya. Rapa sakaraba sakarama. Rapa sete kerabasataka. Repo shotoko rabasataka raba rabasaka rabasaka rabasoko. Repo shotoko ramandekera. Repa sakaramando. Yes. Yes. Rapa papa papa papa. Ropo shata karamando soko. Rapa papa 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 sakaramando. Rapa sekeramande keraba. O rapa sekeramando. Receive it name. Rapa papa papa papa. Jekaraba satakaramando koshoko. Ripa satakaramando. Yes, yes, yes. Hautaenda kusaga ngano tena. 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 Rapa shete keramande shekeraba. Rapa satakarabasaka. Repe shete kerabasara. Rapa papa. Repe popo sokoro. Rapa papa shekaramando soko. Ripa papa papa zekeramando. Yes, hautaenda kusaga ngano tena. Hautaenda kusaga ngano tena. Hautaenda kusaga ngano tena. Nasema hautaenda kusaga ngano tena. Mtu yoyote ambao umekuwa ukisaga ngano, mtu yoyote ambao umekuwa ukisaga ngano, mtu yoyote ambao umekuwa ukisaga ngano, rapa shete kerama sakaramando, rapa sakaramando sokoraba, repe shete na mandakara, rapa shete keramande. Yes, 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 yes. Yes, mtu yoyote, mtu yoyote, mtu yoyote, hata kama una vifungo vya shaba, rapa sekera mandika, ripa sata ramandoko shekeraba, ripa sakaramandoko. Yes, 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 yes. Unatoka, unatoka, unatoka. Yes, unatoka hapo ulipo. Na kuona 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 unatoka hapo ulipo. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Ninaweka full stop, ninaweka full stop, ninaweka full stop, ninaweka full stop. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Kingdom Financer, popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo. Rapa baba, rapa baba, rapa baba, rapa baba, rapa baba, reka kaka. Yes, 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 yes. Popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo, hata kama hujajijua, lakini you are kingdom financer, lakini you are kingdom financer. Mungu akusaidie. Rapa shakeraba, rapa shakeraba. You are kingdom financer. You are kingdom financer. You are kingdom financer. Hata kama hujijui, lakini you are kingdom financer. Wachague sasa, yeyote aliyopo, mchague sasa, mchague sasa, mchague sasa. Yes, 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 yes. Hataki kusaga ngano, mchague sasa, mchague sasa, mchague sasa. Weka kitu chako ndani yake, weka kitu chako ndani yake, weka kitu chako ndani yake, weka kitu chako ndani yake. Wewe ni kisima katikati ya jangwa. Wale wote ambao ni visima katikati ya jangwa, wale wote ambao ni visima katikati ya jangwa, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, pita katikati yao, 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 pita katikati yao.